Hello, mambo vipi? Na imani mko poa, mko fresh kabisa. Karibuni katika series nyingine hii hapa ambayo tutakuwa tunafanya technical analysis, ambayo kabla hatujaanza kufanya technical analysis ni lazima kwanza tusome jinsi ya kufanya technical analysis. So itakuwa ni series ambayo itakuwa imekuwa arranged katika mtiririko mzuri. Tutaanza kujifunza kuanzia kwenye introduction then mpaka tutakapomaliza hizi series zetu. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto yoyote unaweza ukaniandikia comment hapo chini, ukaandika kwenye comment hapo, utakuwa na swali nini, wewe uliza hapo kwenye comment, then mimi nitakujibu. Na kama kutakuwa kuna ulazima basi wa kurekodi video na vitu kama hivyo, nitafanya hivyo ili mradi wote twende sawa. Divine Forex tuna elevate your trading skills. Na kabla hatujaendelea mbele, hakikisha unabonyeza button ya subscribe. Subscribe hapo chini, bonyeza button ya subscribe, then turn on notification. Pia usisahau kulike video hii. Basi bila kuchelewa inabidi tuanze. Na kabla ya kuanza hapa nitawasomea kitu ambacho tutaenda kujifunza kwenye hii part 1 ya leo. Leo tutakuwa na part 1, then kwenye hii part 1 kitu ambacho tutajifunza, tutajifunza vitu vifuatavyo. Lazima wote tuwe aware. Jambo la kwanza na la msingi ambalo tutajifunza kwenye hii part 1 tutasoma kitu ambacho kinaitwa trend. Unaona, tutazungumzia trend, na kwenye trend humo tutazungumza vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza tutaangalia uptrend, unaona, then tutaangalia downtrend, wote hii tunafahamu, unaona, tutaangalia downtrend. Alafu kategori ya pili tutaangalia categories of trend. Unaona, categories of trend tutazisoma vizuri, categories of trend. Alafu baada ya kusoma categories of trend tutasoma pia kipengele cha tatu ambacho ni cha violation. I mean, hii ni namba tatu. Namba tatu tutasoma kipengele ambacho kinaitwa ni validation and invalidation. Validation pamoja na invalidation. Alafu baada ya hapo sasa tukishamaliza kusoma validation and invalidation, kipengele cha nne na cha mwisho cha part 1 ambacho tutaishia kwenye video hii kitakuwa ni examples. Tutaangalia mifano. Unaona, tutaangalia mifano on real chart, examples on real chart. Unaona, tutaangalia example on real chart. Je, hivi vitu ambavyo tumevisoma kwenye real chart vinatokeaje? Unaona, kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze na kipengele cha trend. Naweza nika clear drawings zangu. Trend simply, unaona, simply trend ni the way market inavyokuwa ina move. Unaona, ni movement of the market. Unaona the way market inavyokuwa ina move, inaenda hivi up, unaona, sometimes inaenda hivi, sometimes inashuka, unaona inaenda hivi, unaona. Kwa hiyo the way jinsi market inavyokuwa ina move ndio ina form kitu ambacho tunakiita nini? Trend. Kwa hiyo market inavyokuwa ina move kutoka kwenye right side of your naniliu of your hand, left hand side kwenda to the right hand side, the way jinsi market inavyokuwa ina move, zile properties ambazo au zile behavior ambazo zinakuwa zinaonekana the way market inavyokuwa ina move ndicho ambacho tunaita ni nini? Ni trend. Sasa hii trend imegawanyika katika sehemu mbili, unaona, I mean sio sehemu mbili, ni sehemu tatu. Unaona, ni sehemu tatu ambapo kwenye trend tuna kitu tunakiita uptrend. Uptrend, yani ni uptrend kama jina lake linavyosema uptrend, inamaanisha kwamba Hapo unakuta market sawa inatoka kwenye left side, unaona, lakini inakuwa ina move huku inaenda uelekeo wa nini, wa juu. Kwa hiyo hii hapa ndo tunaita ni nini? Ni up trend, up alafu trend, unaona. Alafu aina ya pili tunasema ni down trend, unaona sawa, market ina move kutoka left, unaona ina move kutoka left, lakini the way inavyokuwa ina move kutoka left, ila inakuwa ina move kwa uelekeo wa kwenda wapi? Kwenda chini, unaona inaenda chini. Kwa hiyo hiki hapa kitu tunaita ni nini? Ni up trend, unaona. Kwa hiyo uptrend ndivyo inakuwa, I mean tunaita down trend. Hii ni down trend. Uptrend inaenda juu, downtrend inaenda chini. Alafu kuna property ya tatu ambayo tunaita inatoka left sawa market, lakini inakuwa ina move katika hizi highs and lows zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo hii hapa tunaita ni sideway trend, unaona. Kwa hiyo hivi ndivyo trend ilivyokuwa imegawanyika, na kuna property nyingine ambayo sitaizungumzia, lakini pia mara nyingi hiyo huwa hatuitrade, ambayo tunaita ni sio trend obvious, lakini inakuwa inafanana fanana na sideway, tunasemaga ni choppy market, yani market inakuwa haieleweki, unaona, tunakuwa hatuna hizi equal highs, yani inakuwa market ina move ovyo ovyo, yani unaona aina hii hapa ya market ambayo hatuna equal highs wala equal lows tunaita ni choppy market. So whenever unapokuwa unaona aina hii ya market unatakiwa kustay away. Sisi mara nyingi au muda mwingi tunakuwa tuna trade trending market, na property mojawapo au sifa ili uweze kugundua kwamba hii ni market ipo kwenye uptrend, lazima uone market inatengeneza higher highs, unaona, pamoja na higher lows, inatengeneza higher highs, unaona, pamoja na higher lows. Na kwenye downtrend hivyo hivyo lazima tuone market inakuwa inatengeneza lower lows, unaona, lower low, lower high, unaona, lower low, lower high. Hapa sasa tunasema market yetu ina move kwenye downtrend. Bila shaka mpaka hapo tutakuwa tumeelewana kwenye kipengele cha nini, cha trend. Sasa ili tuiite kwamba iwe confirmed kwamba hii hapa ni uptrend au hii hapa ni downtrend, kuna vitu viwili vya kuzingatia ili tu confirm kwamba hii hapa ni downtrend au hii hapa ni uptrend. Kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Kuna kitu lazima tuangalie structure formation pamoja na structure confirmation. Hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia kugundua kwamba sasa trend is totally downtrend au trend kwa this particular time frame iko downtrend, lakini kwenye other time frames inakuwa ipo kwenye still ipo kwenye original trend yake ya before. Unaona, let's say kama market before ilikuwa ipo kwenye nini, kwenye downtrend. Kwa hiyo ili tuhesabie kwamba hii market ni uptrend, lazima i break previous structure, iweze kushift kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend, lazima i break previous structure. Unaona, kwa hiyo ikisha break hii hapa, then ikaja katengeneza new lower low, afu ikaja katengeneza new high. Hapa ndo nasema market ipo kwenye nini, kwenye uptrend. Unaona, sasa sometimes unaweza kuwa umepata chart yako kwamba let's say tuna structure ya aina hii hapa. Unaona, sasa hii hapa structure tunaweza tukasema market baada ya ku break this previous low, tunasema kwamba market ipo kwenye downtrend. Sasa sometimes market inaweza katengeneza structure kama hii hapa, unaona, na isiyo kwenye downtrend. Kwa hiyo sasa tuna confirm vipi kwamba hii hapa tayari market ipo kwenye downtrend? Unaona, let's say sisi baada ya kumap zile structure zetu au kumark zile structure zetu, hapa tunakuwa na certain candlestick. Ngoja nifute ili ni illustrate vizuri. Hii hapa let's say ndo candlestick yetu, unaona, ndo candlestick yetu, then market imekuja mpaka hapa, then alafu imekuja hivi, alafu imefanyaje, imeshuka. Unaona. Kwa hiyo sasa kitendo cha market, unaona hii candle inakuwa ina wick. Kitendo cha market ku close below hii hapa wick inakuwa imeconfirm, imefanya structure confirmation kwamba this is already a complete downtrend. Vice versa is true hata kwa uptrend hivyo hivyo, kwamba kitendo cha market ku close below ya hii hapa wick ya hii hapa candle, your last candle ambayo umefanya mapping, Unaona, au umemark, then hapa market inakuwa imeconfirm kwamba we are totally in a downtrend. Kwa hiyo hata ukienda kwenye hizo lower time frame mpaka kwenye 1 minute au second, utaona hizo time frame zote za huko chini zipo kwenye downtrend. Ila ikatokea sasa market haija close hapo, ila ime close below this body. Hapa tunasema market imetengeneza, imefanya formation ya bearish structure. Unaona, yani hapo ni structure confirmation na structure formation. Sasa hapa tuna formation ya bearish structure but haijawa confirmed sasa ili kuwa ni bearish trend, ila inakuwa ni bearish structure formation, lakini sio bearish structure confirmation. Unaona, kwa hiyo sasa kama market imeclose hapa, ina maana kwamba unaweza ukashuka kwenye hizo time frame ambazo ziko chini, labda kwenye 1 minute zikawa bado zipo kwenye uptrend. Unaona, kwa hiyo by the time market inakuja ku close below ya hii hapa wick, ndio ina confirm na hizo structure zote za huko kwenye lower time frame zinakuwa zimefanyaje, zimeshift au trend yake imechange kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend. Kwa hiyo hivi hivi hapa nimetolea mfano wa bearish. Unaona, kwa hiyo hata kwenye bullish pia ni hivyo hivyo, vice versa is true. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia, although ni theory, lakini viko applicable sana, unaona, kwenye real chart always, kila kila siku. Sasa tuna kitu tunakiita categories of trend. Kwenye categories of trend ziko categories nne, four categories. Unaona, kuna category ya kwanza tunaita ni pure bullish. Unaona, pure bullish. Kuna category ya pili ni pure bearish. Unaona, pure bearish. Unaona, alafu kuna category ya tatu tunaita ni bullish different bullish, bullish different bullish. Alafu tuna category ya nne ambayo ni bearish. Unaona, hii ni bearish different bearish, hii ni bullish bu, naweza nikazimaki hivi. Unaona, sasa hii pure bullish na pure bearish zikoje? Hizi pure bullish na pure bearish, let's say market ipo kwenye uptrend. Unaona market imetengeneza this certain structure hapa. Ngoja nitafute nanilio ambayo iko thick kidogo. Let's say market ipo kwenye bullish structure, alafu ikaja ika break this previous structure, then market ikaja ika retest hapa, alafu ikaondoka. Hii structure formation tunaita ni pure bullish. Unaona, this structure formation au this type of trend ni pure bullish. Alikadhalika hivyo hivyo kwenye downtrend, market imetengeneza hivi structure then ika break, alafu ikaja ku retest kwenye previous broken structure. Hii tunaita ni pure bearish. Sasa these kind of structures sisi hatuzitrade, japokuwa kuna namna ya kuzitrade ambavyo pia tutazisoma huko mbele ili uweze kugundua kwamba hii ni pure market itakuja kutest kwenye this broken structure au haitakuja kutest. Unaona, tutakuja kusoma huko mbele namna ya kuzitrade hizi pure bullish na pure bull na pure bearish, japokuwa hatuzitrade mara nyingi, ila structure ambazo tunakuwa tunazitrade mara nyingi ni bullish different bullish. Ina maana kwamba market inakuwa ina break hivi structure, ikisha break inarudi ndani, haiji kuretest hapa, inarudi ndani, ina collect some orders then inaenda juu. Hii ni bullish different bullish, alafu tuna bearish different bearish. Market inarudi ndani, huko ndani ndichi kabisa, inaenda ina collect orders, alafu inaendelea kudrop chini, na lengo la kufanya market kurudi huku ndani ni kwa nini? Ni kwa sababu kwamba lazima kunakuwa na some liquidities. Unaona, ninavyosema liquidities inamaanisha kwamba kunakuwa na liquidities means money, kwamba ili soko liweze kumove lazima kuwepo na liquidity. Na liquidity ni akina nani? Liquidity ni wale traders ambao wana trade break and retest. Hawa wanakuwa liquidated, inamaanisha kwamba wengi wanakuwa na expect market ije kuretest hapa, unaona. Kwa hiyo wanakuwa wamesell au wana put pending order zao hapa, then wanaweka stop loss zao huku huku juu. Kwa hiyo market Inakuja ina hit hizi stop loss, then inakuja at a certain point of interest, unaona, au pointi ambapo kunakuwa na liquidities nyingi au kunakuwa na pending orders nyingi, unaona, baada ya kuhit hizi stop loss zao, then hapa market ndipo inakuja kukutana baada ya kucollect all of the liquidities zote baada ya kuwa collected, unaona, baada ya kuwa taken out, ndipo wanakuwa wanafanyaje, wanashuka na hawaishii hapo. Lengo la kuja mpaka huku ndani ina maana kwamba baada ya kuweka stop loss maeneo haya hapa chini, baada ya kuwa heated, so watapaniki. Baada ya kupaniki, wata activate zile pending order ambazo zilikuwa ziko za kusell, na wengine wataingia manually kufanyaje, kusell. Kwa hiyo market ina liquidate waliokuwa wanabuy, unaona, at the same time watasell, alafu wataweka stop loss zao huku. Wakisell itakuja itaturn huku tena itahit hizi stop loss zao. Kwa hiyo sasa conclusion ni kwamba ili market iweze kubuy lazima kuwepo na nani? Na hawa sellers ambao ndo liquidities, na ili market iweze kusell lazima kuwepo na buyers ambao ndo nini? Ndo liquidities. Ukiwa na buyers, market ndo itaweza kufanyaje? Kusell, na kukiwa na sellers, market inaweza kubuy. Kumbuka hao sellers ni liquidities ambao ni retail traders mostly, au wale ambao hawajui wanachokifanya sokoni. Nafikiri nimeelezea kwa ufasaha sana kipengele cha bullish different bullish na bearish different bearish. Kama kutakuwa kuna swali tutaulizana, utaniachia hapo kwenye comment.